Nilikutuma ukamlete mama yako hapa. Nilikwambia kwamba nataka majambazi nyumbani kwangu. Hata kama ni mama yako mzazi, lakini tabia zake ni mbovu, na unajua kwamba ana tabia mbovu, hana tabia nzuri. Tabia zake ni chafu kuliko maelezo. Ulitaka aje anifanyeje? Ulitaka aje animalize? Ukamwambia mama yako kwamba eti mimi nakupenda na kukuoa, nataka nikuoe haraka haraka. Wewe Rose, umeongea na mama yako vizuri? Umemwambia kwamba mimi na kuangalia na kukuchunguza kwa sababu huna chochote unachokijua. Alafu mama yako amekuja hapa anataka nimweleze kwamba hiyo mahari napeleka lini. Ni hivyo ambavyo mzazi anakuja kudai mahari. Anakuja kudai mahari kwangu kwa jeuri na tabia chafu. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine ukiwa unamleta mtu hapa nyumbani, tafadhali nipatie taarifa. Mimi ndo nitakayeamua kwamba huyo mtu aje ama asije. Na nimeshakwambia mama yako sitaki kabisa akae karibu na mimi. Sitaki wahalifu nyumbani kwangu, wezi wakubwa nyumbani kwangu wa.
Gabriel, mama yangu amekuja tena. Mama yangu amekuja kufanyaje tena? Labda alitaka kuongea na we mtu mzima mwenzie. Sasa ina maana Gabriel unioi tena? Ina maana umebadilisha tena kweli mawazo? Gabriel, si nimekwambia nakupenda. Mimi kutokujua tu kufanya kazi za nyumbani ndo kweli ndo uanze kuanza kuongea yoyote na kunichunguza. Utanichunguza mpaka miaka mingapi? Gabriel, tambua kwamba mimi nimeamua kuwa na wewe. Mama yangu hawezi kuzuia chochote, lakini mahari pia ni yake yake. Yawezekana labda amekuja kuuliza hapa na pale, aweze kupata mwelekeo, labda mimi niko wapi. Unajua kila mzazi anatamani amuone mtoto wake sehemu aliyoko na ajue kwamba huyo mtoto wake anaendeleaje. Gabrieli, jamani, jamani, wacha kuchukulia tu vitu vibaya vibaya. Haya mambo yataenda tu, yataenda vizuri, wala hata usiwe na shida.
Wewe kwa sababu ni akili ndogo kama mama yako, huwezi kuona tatizo. Hebu tu nikuulize kwa mfano, sasa hivi tumepata watoto hapa. Hao watoto wakijua bibi yao ni jambazi, wako karibu na jambazi, unafikiri dunia mimi itanionaje? Sikiliza nikwambie Rose, mwambie yule mama yako abadilike, na kama anataka nikuoe, awe na heshima na nidhamu, kwa sababu mimi sitoweza kabisa, sitoweza kuweza kumvumilia kwa huu ujinga ambao anaufanya hata mara moja, hata mara moja, na haitowezekana. Na nikwambie tu, mimi huyu mama yako na ujinga ujinga wake wote, huyu mama yako na akili yake mbovu, sitaki kabisa anisogelee karibu, kwa sababu watu watasema yule Gabriel anakaa na majambawazi, na mimi sitaki kukaa karibu na majambawazi. Wewe kama unanipenda nipende mimi, mama yako akae mbali.
Unajua nimekuwa sikuelewi Gabriel, yani umebadilika. Sio ule Gabriel ambaye ulikuwa unanipenda na kunijali na kunipatia chochote ninachokitaka. Yaani tokea mama yangu ametoka, unaongea vitu vya hovyo hovyo. Unajua huyu mama yangu ameteseka sana huko gerezani. Gabriel, hata wewe pia unaweza kwenda gerezani muda na wakati wowote, ukasingiziwa ukaenda. Mama yangu hakuua wala hakunyonga mtu, alisingiziwa tu na mjomba wetu, na kwa sababu mjomba wetu ana pesa ndio maana akamfunga. Sasa ina maana kwa sababu yalimtokea hayo, kweli niache kukaa karibu na mama yangu? Alinibeba tumboni miezi 9 na yule ni mama yangu. Gabriel, hebu badilisha huo mtazamo wako. Kukaa gerezani sio kwamba yeye ni mhalifu wakati wote. Tuna ndugu jamaa na marafiki ambao wako gerezani. Unasikia? Nisikilize. Wala hata
Unakinzana na mawazo yangu, unakinzana na kile baba mwenye nyumba hii anachokisema. Wewe ni nani hapa? Kama umeshindwa kukaa hapa, beba virago vyako na urudi. Na mama yako amesema anaenda kunishitaki kwamba anatembea na katoto kadogo. Naenda kaongea na mama yako, naenda tena kamwambie hiko kiberenge hakiache, kwa sababu nitamrudisha kule tena alikotoka. Na usinipangie ni nini cha kusema ama ni nini cha kufanya.
Paula mdogo wangu, bora umerudi. Umejuaje dada yako na kuhitaji kwa wakati huu? Unajua nimepitia changamoto hapa katikati. Shemeji yako kidogo anipasue kichwa. Nilifikiri kwamba ni mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati, lakini hebu angalia namna alivyonifanya. Yaani amenigeuza kama vile pira la kuchezea. Amenigeuza kama vile sehemu ya mazoezi. Ameniumiza.
Nilikuwa hapa juzi na dada yako, lakini ameondoka na kuniacha katika hali hii. Unamjua dada yako namna alivyo, akishakumbuka mambo yake hawezi kukaa sehemu moja na kutulia. Namwelewa, lakini mdogo wangu, nisamehe kwa yale niliyoyafanya na kuhitaji sana kwa wakati huu uweze kunisaidia. Napata shida sana kuweza kujitibu na pia kufanya kazi za hapa na pale, kwa sababu jicho langu moja halioni, limefungwa, lilikuwa limevimba.
Dadela, kwa kweli mimi sijaja kukusaidia, nikwambie tu ukweli. Mimi nimepita nikuone. Na kipindi cha matatizo tu ndo huwa unanipenda sana na upendo wako unakuwepo juu. Kipindi ambacho mimi nakuhitaji dada Adela, huwaga upo kabisa, na wakati mwingine unanijibu kabisa kwa dharau. Dadela, nikwambie tu, hata mimi pia nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya, na siko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Unakumbuka mimi nilivyoumwa, ulinifukuza na magonjwa yangu. Na niseme tu ukweli, japo yule mama wa kambo na mdharau na kumletea shida za hapa na pale, lakini yule mwanamke ni mzuri kwa sababu aliweza kunisaidia mimi wakati kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kunisaidia. Mlinifukuza kama ndugu yenu. Kama ulikuwa unanijali kweli, ungekuja na kunisaidia, lakini ulinifukuza. Na nilivyokuwa naumwa hata kutembea ni tabu, halafu leo nikusaidie?
Paula mdogo wangu, sikujua ninachokifanya na ndiyo maana nimeomba msamaha. Tafadhali naomba unisamehe kwa yale yote niliyoyafanya. Binadamu sisi sio wakamilifu, huwa tunakosea, tunakuwa na changamoto za hapa na pale, lakini haimaanishi kwamba ndo tushindwe kusameheana. Mpaka umekuja hapa Paula, maanake kwamba ni ishara nzuri. Ina maana ningekuwa mtu mbaya sana kwako, usingekuja hapa. Na nikwambie tu Paula, kumbuka kule nyuma nilivyokulea vizuri. Nilikulea kwa upendo, tuliishi wote katika nyumba moja. Nisamehe ndugu yangu, binadamu huwa anakosea na kuteleza, na mimi siyo mkamilifu, nakubaliana na hilo. Nina changamoto za hapa na pale, lakini bado haimaanishi kwamba sisi tuvunje undugu wetu kwa ajili ya changamoto nilizokuwa nazo. Nisamehe ndugu yangu, yaishe, tuishi kama zamani, tafadhali.
Basi Dadela, kama ni msamaki ukweli umeupata, lakini mimi kukaa hapa na kukusaidia ni uongo. Mimi nimerudi kwa baba yangu na zipo kazi nyingi sana zinanisubiri kule kwa baba yangu. Na pia nilivyosikia kutoka kwa ule mama wangu wa kambo ni kwamba baba yangu amenipatia kazi ofisini kwake. Kwa hiyo muda sio mrefu nitakuwa nafanya kazi ofisini kwa ule mzee. Kukaa hapa ni sawasawa na mimi kurudisha maisha yangu nyuma. Haiwezekani. Una dada, dada Linda yupo, muombe akusaidie hapa na pale. Una mama, mama mkubwa yupo, naye pia anaweza kukusaidia, lakini msaada wangu kwa sasa usiutegemee, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nina kazi nyingi sana za kufanya, kiasi kwamba hata muda wa kukaa chini na kusema kwamba eti nianze kumsaidia mtu itakuwa ni ngumu. Pole Dadela, lakini nakuombea upone haraka.
Yaani bora hata umekuja, bora umekuja jamani, bora umekuja. Huko nilikotoka leo ni kubaya, kuna waka moto. Flora, nataka ukamtoe mdogo wako kule mahali alipo. Kule mahali alipo ni moto. Yule mwanaume sio mwanaume wa kawaida, sio mwanaume wa kawaida. Yule mwanaume atakuwa anafanya kazi mbovu sana, na nimeenda nyumbani kwake, namna alivyonifukuza ni kama mwizi. Unaweza acha kumfukuza mama wa mke wako namna hiyo na kuniita mimi jambazi? Yaani nimekasirika sana. Nataka uende ukamlete Rosi hapa. Nenda kamwambia Rosi arudi nyumbani. Yule mwanaume sio mwanaume wa kuolewa naye. Nilijua ni mwanaume ambaye amepata mwanaume mwenye akili timamu. Mwanaume ni mweusi, ana roho nyeusi kama alivyo yeye mwenyewe. Yaani vitu anavyoongea huko mdomoni kwake ni kunitukana tu matusi. Mama yake Rosi nalozalilika, na nyinyi watoto mko hapa mnashindwa hata kunisaidia.
Mama, wewe si ndio ulikuwa unamsifia huyo baba, ukasema kwamba ni baba mzuri, Rosi amepata mwanaume, ukaanza kunitukana na matusi kwamba mdogo wangu amepata mwanaume, mimi sijapata, sijui nini. Mama, kimebadilika nini tena? Unajua kuna wakati mwingine mama, yani unajua nashindwa kukuelewa. Yaani nashindwa kuelewa hata umesimamia upande gani.
Eti mama, ni nini? Umeenda tena kutukanana na huyo mwanaume wa watu? Ama mimi sielewi, kwa sababu wakati nimekuacha hapa ulisema unakaa nyumbani halafu unaenda kumtembelea Rosi. Kwani Rosi hajaongea na mume wake kwamba ana mama yake na hajamuelezea kuhusiana na huyo mzazi wake? Ama wewe umeenda kumtukana baba wa watu ndio maana akakutukana? Mi sielewi, ulikuwa unamsifia sana, ni nini kimebadilika eh?
Yaani ina maana kile ninachokwambia huwezi kunielewa. Yule sio mwanaume wa kumwoa. Unajua Rosi anaangukiaga tu kila mtu yoyote anayekutana naye, lakini yule mwanaume kwa kumwangalia tu, hakuna mwanaume pale. Yale ni mateso, na ninakwambia yule mwanaume ni mjeuri. Anasema Rosi ndo alimkimbilia akaenda kumparamia, na wewe umekaa na mdogo wako, nilikuacha na mdogo wako nikajua kwamba utamlinda mdogo wako. Angalia sasa katika tabu ambayo ameenda kujiingiza, ile tabu ni kubwa, na yule mwanaume hawezi kumsaidia kitu chochote Rosi. Hata sukari nikifa, nikianguka hapo chini hawezi kunipa, acha nikifa, kwa sababu nikifa hata hawezi, siwezi kuona tena. Hata kikanyaga hii kichwa akapasua, bado siwezi kusikia, ninakuwa nimeshakufa. Lakini yule mwanaume sio mwanaume. Na Flora, usipomtoa huyu mdogo wako huko kwa huyo mwanaume, nasema tena, nitakuachia laana, nitakuachia laana.
He, mama, yaani sasa hivi umenibadilishia tena kibao? Mama, mimi uniachie laana kwa makosa gani? Wakati nilipokuja nikawa nakwambia kwamba mtoto wako anataka kuolewa na mzee, wewe ulisema nini? Mwache aolewe. Sasa hivi ni jukumu lako kama mama kuweza kumwelewesha, kwa sababu wewe ndo ambaye umemfanya Rosi akawa vile alivyo. Hata asikilizi mtu, ni kichwa kigumu, ukimwambia hichi hakuelewi. Sasa unataka mimi nifanye nini? Unataka nifanye nini? Sikiliza nikwambie mama, mimi siwezi kuanza kukaa hapa na kuanza kuhangaika, sijui kimepanda kimeshuka, kwa ajili ya huyo mwanao. Yeye amejiingiza kwenye matatizo na ni yeye ndo ambaye atakayejitoa, sio mimi tena nikamtoe huko ambapo aliamua kuingia mwenyewe. Mama, mimi nitakuwa kweli ni mnafiki na ni mchoyo wa fadhila. Ameshaniambia nikae mbali na huyo mume wake. Nilienda nikaongea na huyo mume wake, lakini bado Rosi alikuja akanitukana. Mimi nawatakia kila laheri na mafanikio mema ya ndoa.
Yaani unanijibu mimi mama yako hivyo? Unanijibu mama yako? Sikiliza nikwambie, hii utafanya kwa ajili yangu we Flora. Usilete upumbavu hapa.
Lorenzo, mama yako atakumaliza. Yaani akija kila wakati ni kututukana tu, kwa sababu hatuna kazi yoyote tunayofanya. Na huyu baba mkwe uliyemleta ni anakula kama mchwa. Hivi Lorenzo, Lorenzo mwanangu, unajua mama yako anachoka. Tuseme tu ukweli, hakuna mtu hata mmoja anayemsaidia mama yako kuleta kitu chochote hapa nyumbani eh? Halafu nategemea sasa huyu mtu ambaye umemleta na anavyokula kama mchwa eh? Ni tumbo lake tu, ni pekechu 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 pekechu, huo mdomo hautulizani. Utasema huko kijijini alikuwa analala na njaa. Unategemea mama yako atakuacha salama na Lorenzo? Inabidi ufanye kazi kwa bidii. Nikwambie tu ukafanye kazi kwa bidii, wacha hayo maisha ya ubrazameni. Umemaliza ubrazameni ulipoamua kwenda kuzalisha ama kubebesha mimba, maana yake ni umekuja kwenye maisha ya kugangamala. Inabidi ugangamale. Huyu baba yako mkwe anaondoka lini? Mzee wangu, unaniuliza tena kuhusiana na huyu mzee? Mimi hata sijui anaondoka lini. Mimi namuona tu yuko hapo kikajaa kila mahali, kila mahali nikiingia namkuta. Mzee wangu, wewe ndo mtu mzima mwenzake, badala ukakae uonge naye umwambie sasa safari ya kilele ya maazimisho imefika, aende nyumbani kwake. Wewe umemwacha hapa. Yaani angekuwa ni konokono ungeshamwagia chumvi mara moja, uone namna gani ambavyo angeteketea. Mzee ananiuzi sana huyu na kitaulo chake kikurumbamba. Unakujaje kuvaa vitu vya namna ile nyumbani kwa watu eh? Mzee wangu, ina maana wewe aka kamzee kamekutawala hata wewe baba mwenye nyumba. Mwambie bwana, kwa mila na desturi zetu haruhusiwi kukaa hapa nyumbani muda mrefu. Anakaa anafanya nini? Ana kazi gani eh? Amekuja kufanya nini? Hivi vimzee kama hivi vikija hivi, utashangaa amekuja na mke, ameleta na mke. Mi nimemwambia mama atumfukuze huyu, ni kumwekea tu dawa za kuhara na hara na hara, anasema tu mjini huku wakumpendi na nini, anaondoka. Umwekee tena dawa za kuhara jamani. Unataka aanze kuendesha gurudumu lisilo na matairi? Unajua hili tatizo Lorenzo, ni wewe umelitupeleka huko, umetuingiza katika matatizo. Sasa mimi naanzaje kumwambia kwamba aondoke? Ni mimi nimempatia binti yake mimba? Ni wewe.
Itabidi utafute vipesa vidogo, umwambie baba mkwe, unaweza sasa ukaenda. Sisi tunasafiri kama familia, mimi, mama yako, mke wako, tunaweza hata tukaondoka tukamwacha nyumbani, hakuna chakula, halafu tuangalie, je, atakaa hapo ama ataondoka. Tukimpiga siku 3 kavu, oh, taona anabeba kimkoba kake kangozi na kurudi alikotoka. Lakini tukisema tumwekee dawa ya kuhara, ataendelea kukaa. Ina maana si atakuwa anatumia vyoo vyetu. Wacha nikwambie Lorenzo, inabidi uwe na akili timamu. Usipotumia akili kama za kwake, hutoweza kumtoa huyu, atakuwa ni tatizo. Yani ameng'ang'ana kama ruba kweli. Yani namchukia huyu mzee kishenzi, yani namchukia. Alafu nguruma nguruma, utasema vile baba mwenye nyumba. Unajua kuna wakati mwingine namwangalia, nikimwangalia namna alivyo na alivyo mfupi, ukimkandika kofi moja lililoshiba, yani unamaliza huo utosi kabisa. Baba huyu hakuna kula, hakuna kunywa chai, hakuna kufanya chochote, ni kutoa macho tu kama sungura. Ndiyo kazi ambayo anayoweza kuifanya. Huyu mama sio wa kumlazia damu huyu mzee. Mama inabidi amwambie kwamba haya maisha sio, aende nyumbani. Maisha mjini magumu, tunaenda kwa kujipanga, sio hivi anavyotaka yeye. Hizo ng'ombe mi nitatoa wapi? Labda nianze kunguruma mimi moo hadi anichukue mimi anipeleke akanifuge nyumbani kwake. Ulivyokuwa kule kuchafu, naweza kwanza hata nikafa. Mzee wangu simama kigunguri, tumtoe huyu bwana,